Na unyenyekevu mkubwa, tusione uchungu kuchangia damu zetu tulizozizaa wenyewe. Lengo mtoto apate elimu bora, aende akamalize, arudi, aje awe msaada kwako, kwa familia, lakini kwa nchi yake. Na katika hili naamini tumekubaliana. Na viongozi wa dini mtusaidie, baba mchungaji, viongozi wa kimila mtusaidie kutoa elimu, watu waone umuhimu wa elimu katika maeneo yetu. Jambo la nne, Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati ananiteua amenipa mambo mawili makubwa ya kuyasimamia. Jambo la kwanza aliniambia, nenda kasimamie haki za wananchi wa Simiyu, na mimi nimekuja hapa kuwatendeeni nini? Haki. Sitaki mwananchi anyanyaswe, sitaki mtumishi anyanyaswe, sitaki yoyote miongoni mwetu amnyanyase mwenzie. Mwenye haki apewe nini? Haki yake. Asiyestahili haki atapewa nini? Haki. Lakini tusemeane mazuri, tusishuhudiane uongo katika yale tunayoyazungumza hapa. Nimependa mmezungumza hoja za msingi, ujenzi wa mabweni, watu wa TASAF, mkataba umeisha toka mwezi wa tatu, bweni halijakamilika, niachieni mwenyewe, nataka nione kama litanishinda hilo bweni lisikamilike. Jambo la pili, mmezungumza upungufu wa madarasa na madawati. Tumeagiza tupate taarifa rasmi, tuna upungufu kiasi gani, ili tuone tunachukua hatua zipi katika kukabiliana na changamoto zilizopo. Jambo la tatu, mmeongelea kituo cha afya kwamba idadi ya hapa ya watu ni watu 27,000. Sasa vituo vya afya siwezi nikaahidi hapa kisiasa, mimi naogopa kuwadanganya watu wazima au kuwadanganya wazee wangu. Mnasemaje ndugu zangu? Naomba nilibebe tukakae na wenzangu tukajadiliane, tutaleta mrejesho nini tumeamua. Sawa ndugu zangu? Sitaki niwe muongo kwenu nikasema kituo kinajengwa kesho, kisipojengwa mtaniona mimi ni mtu wa hovyo. Naomba tulichukue kwa uzito wake tukalifanyie nini kazi.